Huyu Giftness Godwin alikuwa anauliza hilo swali kwamba ameuliza swali kwanza, swali lake la kwanza ameuliza JB una watoto wangapi? Lakini swali lake la pili amesema ni vipi kweli umeacha kuigiza? Hilo la kuacha kuigiza naona ndio umezungumzia hapa kwamba una mpango wa kusta.
Ile la watoto nimekuwa nikilijibu, bado sijafanikiwa kupata mtoto.
Yes.
Nimekuwa nikilijibu mara nyingi sana. Lakini napenda kuchukua fursa hii kuambia watu wote ambao bado hawajafanikiwa kama mimi, wawe na furaha kama mimi.
Yes.
I'm very happy with my wife, na wakati mwingine tunasahau kwamba kuna watoto.
Okay.
Kwa hiyo sometimes naona kama Mungu amenipa role model katika hilo pia. You should be happy na hali yoyote uliyokuwa nayo.
Yes.
Of course tunajitahidi na we expect kwamba tunaweza tukapata kwa sababu majibu ni mazuri, lakini nachukua fursa hii kuambia I'm very happy hata nisipopata.
Yes. Mpaka pale Mungu atakapokupa.
And I love my wife. Kama ananiona sasa hivi anajua ni swala mimi kumpenda mke wangu. Yeye anajua kwamba nampenda na hana wasiwasi katika hilo. We are very happy. Na wote ambao hamjafanikiwa, you're supposed to be very happy. Kwa sababu katika dunia kuna vitu Mungu anakupa na vingine hakupi. Ukiambiwa ubadilishane maisha na watu wengine ambao wana watoto wengi, utaweza kukataa ukamwambia Mungu please. Nipe ya kwangu. Nafikiri nimelijibu vizuri na mara nyingi napendaga kulijibu hilo.
Yes. Yes, kulijibu.
Yeah.
Hapo Gift atakuwa amelisikia jibu lake. Osman Hemedi anasema mimi sina swali lolote ila ninakuomba JB the King utakapoacha kuigiza, yani watu ambao wako nyuma yako wafuate mwenendo wako, maana unakubalika sana katika jamii. So hilo ninaona ni pongezi ameamua kukupa.
Amen. Mungu akubariki kwa kuliona hilo. Amen.
Joseph Musha amesema yeye anatokea Mbezi Beach, anasema ni kweli umeokoka?
Na nampenda Yesu. Malizia lazima hiyo. Usiseme tu nimeokoka. Nimeokoka, nampenda Yesu. Na kwa kumalizia, kama kuna maswali mengine, nina mke mmoja, sina hawara wala nyumba ndogo.
Kwani ukisema tu
Nimeokoka, nampenda Yesu Kristo and I mean it.
Kwa nini umewahi kujisemesha kusema kwamba yani ukawahi kutoa angalizo kwamba una mke mmoja?
Ujasiri, ujasiri. Ni wachache hata wabunge hawawezi kusema hivi. Ni ujasiri kusema na mke mmoja.
Una mke mmoja.
Kwa sababu kama una mke mwingine au kuna mtu unammendea mendea kwa sababu atakuwa hayuko happy. Si ndio?
Yes.
Wewe unaweza kusema una mke mmoja.
Nayo.
Lakini si wanaume wote wanaweza kuwa na ujasiri kama huo.
Wewe tangu umeoa mke wako hujawahi kuchepuka hata mara moja?
Kwanza naomba nikwambie kitu kimoja. Kuna tofauti kubwa ya mimi na wengine.
Yes.
Mimi si aina ya mtu ambaye anatawaliwa na tamaa. Mimi ni aina ya mtu ambaye naamini katika muungano wa Mungu aliyoumba. Na kama mwigizaji, hata ningekuwa napenda kuchepuka pia ningeogopa, kwa sababu nilipewa elimu katika uchepukaji.
Yes.
Ushawahi kuona watu wakiishi pamoja wanaambiwa wanafanana?
Yes, yes.
Umeshawahi kujiuliza kwa nini?
Yes.
Ni wanaunganika ndani kiroho. Kwa hiyo kuunganika ndani kiroho ni namna ambavyo mnakutana katika ile tendo la ndoa. Na reflection zake ndio zinakuja zinaonekana mnafanana. Kwa hiyo kadri unavyotembea na wanawake wengi, unatengeneza miunganiko mingi. Kwa hiyo unatengeneza sura ya ajabu ambayo uko nayo. Kwa hiyo mimi as an actor pia ki kawaida tu ni hatari kwangu.
Mbele. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi mimi nafanana na mke wangu. You see? Kwa hiyo nikitembea na mtu mwingine na maana nitakuwa nafanana na mke wangu na huyo mtu mwingine kwa sababu mnaunganika kiroho.
Na mtu mwingine, okay. Okay.
Kwa hiyo sio nzuri. Lakini pia unachukua bahati na mabalaa ya watu wengine kutokana na ule muungano. Kwa hiyo it's not safe. It's not healthy at all. And I love my wife once again.